Waweze kufanya kazi ya Mungu kama hii, nyumba ya Mungu kurembeka. Si Mungu awakumbuke pia na nyinyi. Mungu akumbuke familia zenu, akumbuke huduma yako. Haleluya. Nilisafiri nikiwa mchovu sana. Tulikuwa na mkutano kutoka Jumatatu mpaka Jumapili kule Samburu, na nikaanza kusafirisha watu na pikipiki. Hata ukiangalia kwa miguu niko na alama nyingi, tukianguka kwa milima, tukizama kwa mito, kuna maji. Mungu akatusaidia. Pale kwetu kuna vita, kwetu kuna watu wanatumia bunduki. Hata ukija kanisani washirika kama hao wazee wamekaa na bunduki hapo, wametulia tu na hawana stress. Na pastor anahubiri na za pastor ziko hapo, zimewekwa kando, ili kikiumana kila mtu achukue yake, tuanze vita. Maana anytime chochote kinaweza tokea. Amen. Sijui kama umeiona kwa TV, kuna mahali unasikia wameiba ng'ombe, ati serikali inafuata, wameua maaskari sijui wangapi. Hapo ndio tumetoka sisi. Amen. Na ilifika mahali wakati mwingine serikali wakatuchukua wakatupea kazi, na nikawa askari wa kulinda usalama katika hiyo kaunti ya Samburu, Isiolo na Laikipia. Amen. Sasa mimi niko na kibali na naweza weka wewe pingu. Ukileta mchezo saa hii hapa tunakufunga kidogo, tunakuweka hapo kwa seli. Tukimaliza kuhubiri tunakuleta hapa, tunakuuliza kama utaokoka kama uwezi. Ukisema ndio tunakusamea. Ukikataa tunakupeleka huko ndani. Hallelujah. It is by force. Hallelujah. Najua hii injili saa zingine inahitaji nguvu. So nashukuru Mungu. By the way, nafurahia sana kuwa Mombasa. Joto ni nyingi kama kwetu, lakini hapa imezidi. Imekuwa zaidi sana. Hata kukula ni shida. Naamini nitavumilia na nitakula kabisa. Amen. Niache kuitwa 1GB, niitwe 3GB. Si ni ukweli? Niongeze kidogo. Amen. Si Mungu awabariki watu wa kanisa hili. Mimi nafurahi kuwa pamoja nanyi. Najua hii nyumba hivi karibuni itakuwa smart, itang'ara. Hizi vitambaa tutaondoa hapo, itoe sura mbaya, ikae nyumba ya Mungu. Ukija hapo unatamani kulala hadi asubuhi. Amen. So Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Wacha nilete neno kwa ufupi. Na hudumu na kanisa la Global Vision Church. Niko na makanisa 7. Nilifungua Meru last year mwezi wa 9. Kanisa la kwanza nilifungua 2003 ama ni 203. Kunaitwa aje? Kwa hivyo ni 02 na 3. Sio Masai amepotea. Twende kwa Ezekiel chapter number 11. Ezekiel chapter number 11. Kwa wale ambao wanaendanga mbio mbio, ili nikufungue uende upumzike, tukutane kesho. Ingewezekana tuanze mapema kidogo kesho, na itakuwa ni baraka kwetu sisi. Tunaanza revival saa 3, tunamaliza saa 6 usiku. Hatunanga stress. Si hata chuma iko hapo, kwa hivyo kikiumana sisi ni security. Hatunanga wasiwasi huko. Tunaimba tukiwa tumezunguka huko nje na mabunduki. Tunaangalia usalama na huku tunaimba. Tunaangalia huko nje. Tukikiona unatembea huko, tunakuonesha kile hujaiona. Amen. Ili usisumbue kanisa. Na wengine wanaendelea kuhubiri na tuko hapo tu. Lakini hapa naona labda tumalize mapema ndio muende mlale. Hatujui kama kuna patrol ya polisi ikupate usiku nje ikuulize ulikuwa unafanya nini. Amen. Ezekiel chapter number 11. Umepata? Wangapi wamekuja kama watalii kanisani bila Biblia? Angalia hawa watu. Wanaitwa watalii wa kanisa. Hajawahi fikiria kununua Biblia. Ako na simu ya 7,000 lakini Biblia 500 ameshindwa kununua. Huyo ndio mtalii. Kazi yake ni kuja kusikiza na kutazama, apeleke news huko nje, aseme niliona Masai akiruka. Alafu akiulizwa alisoma nini, anasema hiyo sikumbuki, lakini nitauliza kesho. Ai, Bwana asifiwe. Wewe mwenzako usiwe mtalii. Jaribu kuwa mtu wa kumaanisha. Haleluya. Hata kama umeshindwa kununua Biblia, Tembea na kitabu na yale maneno kidogo hapo chini yatakusaidia. Nisomee hii, inaonekana inaongea Kiswahili hapa. Asante.
Kwenye lango la mashariki la nyumba ya Yehova linaloelekea mashariki. Na tazama, katika mwingilio wa lango kulikuwako na wanaume 25.
Enda pole pole. 25.
Nami nikamwona katikati yao
Nikaona katikati yao
Yaazania mwana wa Azuri
Azania. Nikamwona Azania mwana wa Azuri.
na Pelatia mwana wa Benaya,
Pelatia mwana wa Benaya.
wakuu wa watu. Kisha akaniambia, mwana wa binadamu, wanaopanga hila ya madhara na kutoa mashauri mabaya juu ya jiji hili. 3 inasema, ambao wanasema, je, ujenzi wa nyumba haujakaribia? Yeye ni chungu cha kupikia chenye mdomo mpana, na sisi ni nyama. 4. Kwa hiyo toa unabii juu yao, toa unabii, ee mwana wa binadamu.
Ruka mstari wa 13 sasa.
Na ikawa kwamba mara tu nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya mwenyewe akafa.
Hapo.
Na
Keti. Hamjasikia? Unaona watalii pastor? Hawajasikia. Bwana asifiwe. Tumesoma kitabu gani? Ngapi? Mstari gani? Ikasema nini? Kuna mtu amesema roho. Aha, roho akafanya nini? Amen. Huyu ni Ezekieli. Roho wa Mungu anamshukia, anamnenea. Maandiko yanasema Mungu akazungumza na Ezekieli, na alikuwa anaelekea katika lango la nyumba ya Bwana ambalo lilikuwa anaelekea katika ni mashariki ama ni wapi? Aha, Bwana asifiwe. Mungu akamfunulia neno la kinabii, akamwonyesha wanaume 25. Hebu piga picha ya watu 25 ambao Mungu anakufunulia. Watu hawa anasema ni watu ambao walikuwa wanatunga mashauri mabaya katika mji. So katika mji huu kuna utawala unaotawala. Maeneo yoyote unayotembea lazima uelewe ya kwamba kuna utawala unaoshika anga ile. Bwana asifiwe. Sasa Ezekieli anafunuliwa siri na Mungu katika kung'ang'ana kwa huduma, kupambana na kazi ya Mungu, mara makusudi, mara revivals, hali inakuwa ngumu. Alafu Mungu anamfunulia, anamwambia basi nataka utazame na ukaona kwamba kuna wanaume 25. Hello? Walio kinyume na kazi hii unayofanya. Na nashukuru Mungu maana hata hii nyumba leo inajengwa. Amen. Akasema watu hao wanaotabiri mabaya hata wananena kinyume na kanisa na wanasema haitajengwa. Waambie tutajenga hata mkatae. Haleluya. Sema nitajenga hata mpinge msipinge, nitajenga. Hata kama hutaki kusema shauri yako, nitakusukumia tu na utajenga. Haleluya. Kwani utaishi kwa wenyewe hadi lini? Tunaomba Mungu atuondoe kwa manyumba za wenyewe, tujenge zetu. Sema amen. Kama unataka kupokea hiyo sema amen. Bwana asifiwe. Watu 25 tena wanaume walio kinyume na kazi ya Mungu, walio kinyume na maisha yetu, wamesimama kwenye anga wakipinga. Na wanasema wakati wa kujenga nyumba sio sasa. Yaani wanataka kuzuia maono yako isije katimia. Alafu Mungu anamwambia Ezekiel, simama sasa ukatabiri kinyume na wao. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe katika anga yako kuna watu wamekaa juu, wameketi, wamekalia maono, wanasema hii maono haitatimia. Ile ndoto uko naye haitatimia. Wamesimama kwenye anga, wanaomba zaidi yako. Wacha ile fasting unafanyaga siku tatu unasikia kama unakufa. Wanaenda yao one week mfululizo na ndio wanapata neema zaidi ya kuomba. Ukipata watu mahali wanaomba, usidhani maombi mengine ni mazuri, mengine ni ya kuua wengine.
Bwana asifiwe. Hata ukienda mlimani pale, maana mkutana na watu hapo, jaribu kusikiza kile watu wanaomba. Utasikia wengine wananyonga wengine, nyonga, ua, nakata. Unashinda nani wewe anakatwa? Bwana asifiwe. Hakuna huruma pale. Sasa Mungu anamwambia Ezekiel, hata wewe sasa inuka na uanze kunena kinyume na kile wanachonena. Lazima turejeshe kile kibaya kwao. Kile walituma kwetu kiwarejee. Bwana asifiwe sana. Kiwarudie na watoto wao katika jina la Yesu. Kama kweli Mungu ametupa uwezo ya kukemea pepo ikatoka ndani ya mtu na ikaenda kuzimu, basi tuna uwezo pia ya kukemea pepo ikaenda kwa maadui wetu. Na tusiwabembeleze. Hata kama ni nyanya yako, abebe.
Amen.
Alipie kile alichopanda. Usiwahi bembelezana na watu. Bwana asifiwe sana. Na kama unakuwa na huruma, hebu toka kwa ibada uende nyumbani. Sisi hatujakuja hapa kwa huruma. Kama Biblia inasema usimruhusu mchawi akaishi, wewe ndio uko na huruma kuliko Mungu. Ua. Bwana asifiwe. Yaani unamaanisha wewe una huruma kuliko Mungu. Kama Mungu amesema ua, ua. Amen. Imagine kuna mtu anakula nyama mahali na wewe unateseka. Hatutateseka tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kile walichofanya kinyume nasi tunawarejeshea sasa, iwarudie kwa jina la Yesu. Kama walikamata anga, tutawaamrisha waachilie anga zetu ziwe wazi, ili ukipiga magoti Mungu asikie. Bwana asifiwe sana. So kuna wanaume 25 wamesimama. Unajua nikiwa kwa basi nimelala, maana nilipanda gari saa 3 jana, saa 11 sorry, jioni. Ati nafika hapa saa 3 asubuhi. Nauliza kwani naenda mwisho wa dunia? Nimekaa mpaka nimechoka, nasimama natembea mpaka nauliza, sasa unatembea aje kwa gari? Si uketi, naambiwa achana na mimi. Mimi ni Yesu. Huku ni mbali. Huku ni mbali. Bwana asifiwe sana. Kimaji nimepita kaunti ngapi? Hata siwezi hesabu. Achana na. Na hesabu ile ya huko mbele. Natoka Samburu, niingie Isiolo, niingie Meru County. Alafu sasa nikuje mpaka Mombasa. Siwezi taja mengine hapo katikati. Amen. Nikalala kiasi kwa gari. Nikaona mwanamke mbele yangu amevaa nguo ya black. Ni buibui. Naitwa hivyo. Sitaki kuongea sana maana najua Kiswahili ya huko na hapa ni tofauti. Na usicheke nikikosea. Elewa vile nilivyo. Mimi ni mtu wa jangwa. Wacha huku starehe mahali mnakaa. Kwetu hakuna manyumba kama haya. Tunaishi Manyata. Unajua Manyata? Na hatuna mattress, tunalalia ngozi ya ng'ombe. Kwa hivyo ukija huko maana utakuja usilete starehe huko. Tunaelewa? Utavumilia vile tunavumilianga huko. Utalalia hiyo ngozi. Na kule milango hakuna kwa nyumba. Nyumba inanga milango inakuanga wazi. Ili kikiumana unatokanga mbio, hakuna kufungua mlango. Na haina rumu nyingi, rumu mbili tu. Ya mama huko na hii ingine ya kila mtu. Yaani unaweza ingia tu na ulale na hakuna mtu anakuuliza. Kwa hivyo unaweza shtukia mtu ameingia amekumulika, oh kuna mtu na anatoka anaenda. Usishtuke na hiyo. Maisha iko hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata nimetoka kwa nimesahau kile nilikuwa nataka kusema. Wacha niachane na hiyo. Turudi kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka uangalie wanaume 25 ambao wamesimama kwenye anga wakipinga kile unachofanya. Wanapinga mafanikio yako, wanapinga kanisa kujengwa, wanapinga familia yako kuendelea. Imagine ulipoingia kwa ndoa wakasimama watu wakasema huyu si wa kuoleka, huyu si wa kuoa. Sasa Mungu anamwambia Ezekiel, simama na utabiri kinyume na kile wanachonena. Mstari wa 13 nasema Ezekiel alipotabiri, kwanza Mungu alimsaidia sana, akamfunulia watu wawili ambao ndio viongozi wa wengine. Anaitwa nani? Pelatia ama ni Benaya? Pelatia na Benaya. Akawafunulia watu wawili, akasema hawa ndio viongozi wanaotawala katika miji hii, wanaoamrisha watu wakafanya mabaya, wanaosababisha maovu na kifo katika mji. Sasa nataka uelewe, katika mji huu kuna watawala, kuna watu wameshika anga. Hata ukiona kumenyamaza, kuna watu hawajanyamaza.
Bado wanaenda kule, wanaenda. Wanajaribu juu na chini wahakikishe kwamba neema ya Mungu haitashuka. Wacha nikwambie, hawatazuia maana walichelewa. Haleluya. Sasa Mungu akafunua, akasema simama na utabiri kinyume na wao. Ezekiel akasimama, na alipotabiri maandiko yanasema mmoja wao akaondoka, akaaga. Tunaomba Mungu wakufe, waondoke na sisi tufanikiwe. Bwana asifiwe. Waondoke mbele zetu. Biblia inasema kuna watu wamesimama kwenye milango yetu ili tusiingie, na wao wenyewe hawaingii. Sasa lazima tuwapige teke waondoke na sisi tuingie. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu alizuia mafanikio yako, si umpige teke aondoke kisha ufanikiwe. Haleluya. Kama kuna mtu amezuia huduma yako, unaweza kuwa una huduma ya kufanyia Mungu kazi, lakini unasikia kuna pingamizi, unatamani kufanyia Mungu kazi, kana kwamba kuna kitu kinakuzuia, hauwezi ukaendelea. Una neema ya kuomba lakini hauwezi ukaomba. Wewe ni mwimbaji lakini hauwezi ukaimba. Bwana asifiwe. Kuna anga inaweza shikwa na kuna watu wamesimama katika utawala huo, wameshikilia. Amen. Sasa jana nikamuona mwanamke mbele yangu amevaa hiyo buibui. Na nilipofungua macho nikauliza, na huyu anafanya nini? Nikakumbuka kuna pingamizi mbele yangu inayonizuia. Nikalala, nikasikia sauti ikiniambia unaenda kufanya nini Mombasa? Hey, nikaamka haraka nikasema sitalala tena mpaka nifike Mombasa.
Hallelujah.
Ninajua naenda kufanya nini. Haleluya. Naweza lala waninyonge wanimalize. Usikie pastor alikufia kwa basi. Ah, siwezi kufa namna hiyo. Amen. Nilikataa kifo ya ujinga na madharau. Kifo ya mauti ambayo inakuja na ujinga kama huo. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Hiyo sio sehemu yetu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu yoyote, ukiwa wewe, ukiwa mimi, hatufai kufa kifo cha aibu. Hapana. Tutapumzika vizuri. Hata kama kule kwetu, unajua kule kwetu hawaziki vijana. Pia ina usiambie mtu. Haleluya.